Amina. Leo tuna somo ambalo ninapenda nilifundishe na namshukuru Mungu tuna muda mzuri sana leo ambao Mungu ametupa kwa ajili ya kwenda kujifunza somo hili ambalo ni la msingi sana kwa ajili ya kanisa letu na kwa ajili ya hatima yetu. Kwa hiyo unapokuwa na hatima kubwa ambayo Mungu amekupa, basi somo hili ni la msingi sana sana, kwa sababu moja ya hatima kubwa ambayo tunayo ni kuelekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tuna safari ambayo haishii hapa duniani, inatupeleka kwenda kuishi na Mungu milele. Kwa hili somo linakusaidia sana we kama mwamini kujijenga na kuishi katika matumaini ya kesho njema, kesho yenye utukufu na kesho yenye baraka kubwa kabisa. Somo linasema Roho Mtakatifu. Kutajifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Ni moja somo ambalo ni la msingi sana katika maisha yetu kama waamini. Na tunapoanza hili somo tuna maandiko mengi sana. Naomba sana mtu aliyeketi katika kuendesha skrini za kanisa utakuwa unaniwekea hayo maandiko nayoyataja ili twende na muda katika hili somo. Kwa somo ni Roho Mtakatifu, na tunaanza na Yohana 16 mstari wa 7. Yohana 16 mstari wa 7, Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Alikuwa anawaambia mambo kadhaa mengi sana kwa habari ya uhusika wake na wao, na kwa habari ya jinsi gani ambavyo Mungu amewachagua na jinsi gani ambavyo Mungu amewapenda. Lakini inapofika ule mstari wa 7, Yesu anaanza kuongelea pia habari za umuhimu wa huyo mtu ambaye leo tunaenda kujifunza, anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitamtuma kwenu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anasema maandiko haya ya kutafakarishe kama mwamini. Yesu anawaambia jamani, umuhimu wa mimi kuwepo duniani sio mkubwa kama umuhimu wa Roho Mtakatifu anayekuja. Kwa hiyo mimi kama Yesu napokuwepo ni Mungu Mwana, lakini ni Mungu Mwana mwenye vizuizi vingi sana. Siwezi kuwa pamoja nanyi kila mahali. Inabidi muamke mkanitafute nilipo, lakini huyu atakayekuja atahakikisha mahali pote mlipo yupo. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo Roho Mtakatifu anayo kwenye maisha yetu ni kazi ya kutusaidia sisi tuwe na Mungu kila eneo la maisha yetu. Unapokuwa umelala, Mungu awe na wewe. Unapokuwa unatembea, Mungu awe na wewe. Unapokuwa unatafakari, Mungu awe na wewe. Unapokuwa kazini, Mungu awe na wewe. Unapokuwa unafanya mambo yako yote ya maisha, Mungu awe na wewe kwa njia hiyo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu anawaambia wanafunzi wake, inawafaa sana, ina maana sana, ni jambo zuri mno mimi niondoke, lakini nisipoondoka huyo mtu ambaye ni msaidizi wenu hawezi akaja kamwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni msaidizi wa maana sana katika maisha yetu. Yohana 14:26 pia tunaenda kuiona. Yohana 14:26 inaongelea habari za huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni msingi wetu mkuu sana katika maisha yetu na katika safari yetu ya mambo yote ambayo tunayo hapa duniani, lakini pia yale atakayokuja katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu. Ni Mungu. Na unaweza ukajiuliza sasa, Mungu anakuaje Roho Mtakatifu? Mungu wetu amegawanyika katika nafsi tatu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na wote hawa ni umoja kama wewe ulivyo. Wewe ni mwanadamu ambaye umeundwa na nafsi tatu. Ama umeundwa na vitu vitatu. Wewe ni mwili, wewe ni roho na wewe ni nini jamani? Ni nafsi. Kwa hiyo wewe haujakamilika ukaitwa wewe, isipokuwa una roho, isipokuwa una mwili na isipokuwa una nafsi. Na kimoja kikiondoka unaitwa sio mtu tena, unaitwa jina jingine. Na ndivyo Mungu ambavyo ametufanya kwa mfano huo. Kwa hiyo maswali mengi ambayo mtu anaweza akajiuliza, sasa Mungu anakuaje nafsi tatu? Ndivyo alivyo.
Na mambo ya Mungu tunayapokea kwa kuamini, hatuyapokei kwa kuyachunguza. Tunayaamini mambo ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu, na Roho Mtakatifu ana vitu kama mwanadamu alivyo. Roho Mtakatifu ana hisia, Roho Mtakatifu ana utashi, Roho Mtakatifu ana namna ya mtu alivyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana uhusika kama uhusika wa mwanadamu. Tunasema Roho Mtakatifu ana personality, hali yake ni kama mtu alivyo. Na akiwa na hiyo hali huwa anakuwa na mambo yafuatayo. Roho Mtakatifu katika hali yake ya utu anaongea, ana uwezo wa kuzungumza. Na anapozungumza sisi ambao tunaye tunafahamu kila amezungumza. Lakini pia Roho Mtakatifu akiwa kama mtu anatufundisha, yani ana uwezo wa kukufundisha, ana uwezo wa kukuelekeza, ana uwezo wa kukutazamisha, ana uwezo pia wa kukukumbusha, ana uwezo wa kujihisi yeye kama yeye, ana uwezo wa kujisikia vibaya, ana hisia, ana uwezo wa kufurahi, ana uwezo wa kuhuzunika. Ndio maana Biblia inakuonya sana usimhuzunishe Roho wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ana hisia, ana ule utu kabisa, yani ana personality yake ambayo lazima uitambue. Kwa hiyo maisha yako ili yawe na maana na Roho Mtakatifu awe na maana kwenye maisha yako, lazima umjue na uhusiane naye kama mtu. Kama mtu, japo hashikiki, japo hakamatiki na anakaa ndani yetu, lakini maisha yako unavyoishi naye na unavyohusiana naye ni kama unavyohusiana na rafiki, kama unavyohusiana na ndugu. Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Twende tusome kitabu kile cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo 1:8. Matendo 1:8. Naomba niwekee hapo. Usitumie muda mwingi kuongea, nataka tu tumie muda mwingi kuniwekea hayo maandiko. Anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, na kote katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu tumeagizwa tutapokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Na unaposoma kuanzia mstari wa 5, anawachallenge wanafunzi wake, kwa sababu alikuwa anamuuliza baada ya kufufuka, je, Bwana, huu ndio wakati unapowarejeshea wana wa Israeli ufalme? Kuna mambo mengi sana ambayo sisi huwa tunajiuliza na kujifikirisha ambayo majibu yake anayo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna vitu hauwezi ukapata kwa kujishughulisha au kujihangaisha isipokuwa kwa kuwa na huyo Roho Mtakatifu. Ndio maana ni muhimu sana mwamini usikae ukastarehe kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Hujakamilika. Umekosa nini? Umekosa msaidizi wa maisha yako. Na ndio maana mahangaiko mengi ya watu na ukata tamaa kwingi kwa watu ni kwa sababu wako peke yao. Unapokuwa peke yako unatafuta wa kuwalaumu. Lakini Roho Mtakatifu anapokuja anatufundisha, anatusaidia, anatuwezesha, anatuelekeza. Kwa hiyo nafasi ya mambo mengi ambayo unayatafuta kwa akili zako, Roho Mtakatifu anayo kwenye maisha yako. Kwa hiyo Matendo, Yesu akawa anawaambia sasa, wakati anamuuliza, akawa anawaambia jamani, si kazi yenu kujua majira na nyakati ambazo Mungu ameziweka mwenyewe kwenye ufalme wake, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hayo mnayojiuliza na kujitazamisha na kuyachunguza, yani taarifa zake ni rahisi. Mkiwa na Roho Mtakatifu atawasaidieni kujua taarifa zote ambazo mnaniuliza. Na kwa nini? Kwa sababu tumesema ni Mungu. Na kama ni Mungu, Biblia inasema anatupasha habari ya mambo yajayo. Kwa hiyo kuna mambo leo unaweza ukajiuliza kwa habari ya hatima yako, kwa habari ya maisha au kwa habari ya huduma, lakini aliye na majibu ya hiyo kesho yako, ya hayo maisha yako ya baadaye ni Roho Mtakatifu, ambaye leo namuona ni wa kawaida sana, na wengi wanaye wamemchezea na ameondoka, kwa sababu Roho Mtakatifu upokee akawa wa milele. Unapokea na ana uwezo wa kuondoka wakati wowote ukimchezea.
Kwa leo unapojifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu lazima uelewe na lazima ungamue umuhimu zaidi wa kuwa naye na kwa nini unatakiwa uwe makini katika kumtunza na kukaa naye kwenye maisha yako. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni maisha kwa kanisa. Roho Mtakatifu ni uzima kwa kanisa. Roho Mtakatifu ni majibu ya kila mahitaji ya kanisa. Na wewe ndiye kanisa. Na Roho Mtakatifu anakaa ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hakai kwingine ambako unaweza ukafikiria. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya wewe. Kwa hiyo ndani yako ndiko ambako kuna makao ya Roho Mtakatifu. Kuna makao ya Roho Mtakatifu. Twende tusome kitabu cha Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 14, na naomba wewe utausoma. Sasa naomba nigusie kitu kimoja, ni kwamba kuna watu ambao hawajui ni wakati gani natakiwa ampokee Roho Mtakatifu. Kuna watu wameokoka wanasubiri mpaka wabatizwe wengine katika maji mengi ndipo alipo na uwezo wa kumpokea Roho Mtakatifu. Na kuna watu wengine ambao wanaokoka lakini hawaelewi Roho Mtakatifu, yani ni majira yapi anaweza akanijaza ndani ya maisha yangu. Roho Mtakatifu tunajazwa kwa mfumo unaoitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na ule ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kwamba kuna wakati ambapo Roho Mtakatifu anatakiwa akufurikie kwa nguvu, aje juu yako kwa nguvu. Ndio hiyo kwamba kisha mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kule kuja kwa Roho Mtakatifu juu yako ndio unaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na mtu anabatizwa wakati gani? Anabatizwa wakati wowote baada ya kuokoka. Kwa hiyo sio lazima utangulie ubatizo wa maji mengi. Kinachotanguliaga ni wokovu. Baada ya kuokoka mtu anaweza akajazwa Roho Mtakatifu siku hiyo hiyo, ama mtu anaweza akajazwa Roho Mtakatifu kwa siku zinazofuata, au mtu anaweza akajazwa Roho Mtakatifu muda anabatizwa na maji mengi, ama anaweza akajazwa Roho Mtakatifu baada ya kubatizwa maji mengi. Kwa kinachotakiwa kujua ni kwamba unapookoka lazima ujenge shauku ya kujazwa Roho Mtakatifu. Sasa ile shauku ndio inayomuita Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anakujaza wakati ukiwa unaomba. Na Biblia inatuambia Yesu akiwa amekwisha kubatizwa naye anaomba. Alipokuwa anaomba, Biblia inasema Roho Mtakatifu akamshukia kama hua. Lakini alikuwa anafanyaje? Anaomba. Roho Mtakatifu hakujazi ukiwa unafanya mengine. Roho Mtakatifu anakujaza wakati ukiwa unaomba. Unaomba peke yako ama unaomba ukiwa mbele ya madhabahu ya Mungu? Kuna watu wamejazwa Roho Mtakatifu akiwa chumbani kwao anaomba, na Roho Mtakatifu anamjaa kwa sababu anatambua ya kwamba Roho Mtakatifu yupo. Kwa kujazwa kwa Roho Mtakatifu kunategemea tu na utayari wa moyo wako baada ya kuokoka. Kwa kinachotakiwa ni wewe uokoke. Na Roho Mtakatifu haji kwa mtu ambaye hajaokoka ama mtu ambaye ni mchafu. Roho Mtakatifu anakuja kwa mtu ambaye ameokoka. Kwa hiyo watu ambao walijazwa Roho Mtakatifu baada tu ya kuokoka, unaweza ukasoma kitabu kile cha Yohana 20:22, Matendo ya Mitume 2:38, Matendo ya Mitume 9:17. Hao watu baada tu ya kuwa wameokoka, wamempokea Yesu, waliweza kujazwa Roho Mtakatifu. Matendo pia 10:47 utaisoma. Sasa nataka tuangalie kazi za Roho Mtakatifu, kwa sababu ukishajua kazi za Roho Mtakatifu inaweza kujengea msingi na kiu ya kumpokea huyo Roho Mtakatifu, kwa sababu umejua ana kazi gani. Wakorinto wa kwanza 6:17, naomba hilo andiko niwekee hapo. Korinto wa kwanza 6:17. Inasema, ndio hilo hapo. Wakorinto wa kwanza 6:17. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunapoenda kuangalia kazi za Roho Mtakatifu lazima uangalie na ujue ya kwamba huyo Roho Mtakatifu anakufanya wewe kama mwamini uungwe pamoja na Bwana, na hivyo unakuwa roho moja na yeye. Ndani ya mwanadamu aliyejazwa Roho Mtakatifu hakunaga roho mbili, kwamba kuna roho ya mtu na kuna roho ya Mungu. Roho ya Mungu na roho yake inakuwa moja. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wale wanaoongozwa na Roho wa Bwana ndio wake. Lakini kila mtu asiyekuwa na Roho wa Mungu sio wa kwake. Yanapojikuta huna huyo Roho wa Mungu, wewe sio wa Mungu. Kwa kuna wakati ambapo mtu anaweza kujisikilizia sasa, nataka kujua Roho wa Mungu ndio huyu hapa au Roho wa Mungu ndio yupi. Roho wa Mungu akishaingia ndani yako anajiungamanisha na roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na hawatengani. Na Roho Mtakatifu anakuwa anashuhudia pamoja na roho yako. Kuongea kwake, kutafakari kwake, anakuwa anatumia utu wako, anakuwa anatumia utashi wako, anakuwa anatumia akili yako mwenyewe. Kwa hiyo ziko kazi za huyu Roho Mtakatifu ambaye anatufanya tuungwe pamoja na Mungu. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mwalimu. Yohana 14:26. Yohana 14:26. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Kama ambavyo una mwalimu darasani anayekufundisha na anayekupa maarifa, kadhalika Roho Mtakatifu katika maisha yako huwa ni mwalimu. Na Biblia inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Yohana 16. Atawafundisha yote. Yohana 14:26, sorry. 14:26. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwalimu. Kwa hiyo kuna mengi katika maisha yako ambayo umekuwa nayo lakini hayana mwalimu wa kukufundisha. Jumamosi iliyopita tulijifunza kwa habari ya jinsi gani mtu ana uwezo wa kulitambua kusudi lake. Na jana Jumamosi tumejifunza kwa habari ya jinsi gani mtu ana uwezo wa kumsikia Roho Mtakatifu na kuitambua sauti yake. Kwa hiyo mambo mengi sana ambayo leo unaweza ukawa na maswali nayo katika maisha yako, mengi majibu yake anayo mwalimu wa maisha yako, anaitwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu sana. Na Roho Mtakatifu huwa ni mwalimu mzuri wa kila kitu katika maisha. Inategemea tu na yule ambaye amejazwa Roho Mtakatifu anampa nafasi gani Roho Mtakatifu. Kwa sababu kuna wengi wana Roho Mtakatifu lakini wamemzuilia Roho Mtakatifu, na wengine wamembana kwenye akili zao, hawataki afanye kazi nao. Amemzuia Roho Mtakatifu. Na kumbuka, Roho Mtakatifu ukishamfungia kwenye ufahamu wako hawezi kuingilia maamuzi yako. Lakini kila mmoja lazima ujiachilie kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu akufundishe. Maswali yote unayojiuliza, majibu ya maswali hayo anayo huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu kwetu ana kazi ya kutufundisha, ni mwalimu. Na anapokuwa ni mwalimu anatufundisha yote na kutukumbusha. Kwa hiyo yeye haishi tu kukufundisha, anakukumbusha pia. Kazi ya pili ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatufunulia siri za Mungu. Wakorinto wa kwanza sura 20 mstari wa 10. No, sura ya pili mstari wa 10. Korinto wa kwanza 2:10. Roho Mtakatifu anatufunulia siri za Mungu. Kwa sababu yeye Biblia inasema huwa anachunguza mambo yote, hata mafumbo ya Mungu. Anachunguza vitu vyote. Anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Korinto wa kwanza 2:20. Roho anatufunulia yote, anafunua siri za moyo wa Mungu. Kwa hiyo kama unatamani kuzijua siri za Baba yako aliye mbinguni, inatakiwa uwe na ushirika na Roho Mtakatifu ambaye yeye huwa anatufunulia hizo siri.
Na Biblia inasema hata siku ya mwisho sisi ambao tupo kwenye nuru, tupo kwa Roho Mtakatifu, haitatuijia ghafla, kwa sababu Roho Mtakatifu anatufunulia siri. Kwa hiyo Yesu anaona huyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwenye maisha yetu, na inapasa yeye Yesu aondoke, huyo Roho Mtakatifu aje, kwa sababu huyo Roho Mtakatifu atakuwa anatufunulia habari ya siri za Mungu. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kama unatamani kujua siri za Mungu kwenye maisha yako, ni lazima uwe na shauku na kiu ya kumpokea Roho Mtakatifu. Na nikwambie, Roho Mtakatifu sio kitu cha kusema napenda kupokea au napenda kutokupokea, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye mafuta ya mwamini. Na hayo mafuta ya mwamini ndio atakayomsaidia kwenye unyakuo. Ndio maana wale wanawali kumi, watano wapumbavu na watano wenye busara wanatofautishwa katika hali yao na mafuta. Hawatofautishwi na usafi wao, mavazi yao, wala utayari wao, wala taa zao zinazowaka. Lakini kinachowatofautisha katika siku ya mwisho Bwana wao anapokuja ni mafuta. Kwa hiyo na wewe unaweza wakale ukasema simtaki Roho Mtakatifu, lakini nataka nikwambie Roho Mtakatifu ndiye mafuta ya Bwana yatakayokufanya uweze kwenda naye mbinguni. Bwana asifiwe sana. Mbingu unaweza ukaisikia tu kama hauna Roho Mtakatifu. Na wengi sana wamebeza. Kwa nini? Kwa sababu taa huwa ni neno la Mungu. Lakini taa ambayo ni neno la Mungu peke yake halikukamilishi kama mwamini. Lakini mwamini aendaye mbinguni anakamilishwa na neno pamoja na mafuta yake. Ndio maana Yohana anatuambia katika waraka wa Yohana, anatuambia maana hayo mafuta ya Roho Mtakatifu yanayokaa ndani yenu yatawafundisha yote. Kwa hiyo mafuta hayo ya Roho Mtakatifu ndio ya msingi sana katika maisha ya mwamini anayependa na kutaka kuzijua siri za Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu anazungumza sana, na jana tumeongea njia ambazo Mungu anazungumza. Na leo nashukuru Mungu amezungumza na mimi kwa njia moja ambayo nilifundisha jana. Bwana asifiwe sana. Moja ya njia ambayo nilifundisha jana, Mungu amezungumza na mimi. Leo nimepanda bombardier kwenye ndoto. Bwana asifiwe sana. Nimepanda ndege kwenye ndoto. Kwa hiyo ukisema mchungaji umesafiri kwa ndege, nimeiona raha ya ndege kwenye ndoto. Na sijui kwa nini ndoto huwa zinakuwa ni kama kweli. Paka inapotua, yani imetua ndege kabisa, yani mpaka tunaikagua. Na ndege ile walikuwa wanaifunga kwa remote. Ndege nzuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini ile ndoto ilikuwa na ujumbe mkubwa sana kwa habari ya kanisa na kwa habari ya mimi. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu lazima tujue kabisa kwamba Roho Mtakatifu ana kazi ya kufunua siri za Mungu, na anafunua kwa njia nyingi na njia mbalimbali. Lakini kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu huwa ana kazi ya kutupatia karama za Roho Mtakatifu. Zinaitwa karama za Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 8 mpaka wa 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. Na hapo nataka tusome hiyo mistari. Karama za Roho Mtakatifu. Anasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja. Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine fasiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kwa hiyo kama unatamani vipawa na karama, Roho Mtakatifu anapokuja juu yako anakuja na package zinaitwa zawadi, karama. Anakuwa amebeba pamoja nazo. Na kuna watu hawajui karama zao na wana Roho Mtakatifu. Kila aliye na Roho Mtakatifu ana karama zake, lakini kwa sababu umekaa ufanye kazi ya Mungu, huwezi ukajua karama ulionayo. Kwa hiyo karama za Mungu zinajimaterialize pale ambapo zinafanyiwa kazi. Yaani ukikaa bila kwenda kufanya maombezi hutaweza kujua kama una karama ya kuponya, kama una karama ya matendo ya miujiza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Wiki mbili zilizopita kuna mshirika wetu aliokoka hapa, lakini alikuwa na shida ya kuungua mikono. Yaani mikono inawaka moto kuanzia hapa mpaka huku na miguu. Bwana asifiwe sana. Kwa akaja anataka maombi. Na mimi nikamwombea siku ya kwanza akaondoka amepona. Anasema nimepona kabisa. Yaani mikono haiwaki moto tena. Alikuwa yani mikono inawaka moto mpaka analoweka kwenye maji. Akaja tena akasema mchungaji imerudia, nikaomba tena. Bwana asifiwe sana. Na leo Mungu amemponya kabisa mpaka anaondoka amesafiri, alikuwa akinishuhudia Bwana amemponya kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapofanya hizo huduma ndipo unapojua aha, kumbe Mungu pia amenipa karama ya namna hii. Bwana asifiwe sana. Lakini unaijuaje? Unaijua kwenye kazi unaoifanya. Kwa hiyo unapokaa uwezi ukajua karama ulizopewa. Ingia kwenye kazi, ingia kwenye kuombea watu, ingia kwenye kushuhudia watu, ili kazi za Roho Mtakatifu aweze kuzifanya kupitia wewe. Na hakuna raha kama kujua vipawa ulivyo navyo katika Bwana. Bwana asifiwe sana. Na vipawa utadaiwa siku ile, kwa sababu kila aliyekabidhiwa talanta lazima azalishe. Na vipawa huwa vina tabia ya kuongezeka kwa kadri unavyotumia. Haleluya, wapendwa katika Bwana. Tuko pamoja. Tulipokuwa kule kwenye madarasa ya sekula kule tulikuwa tunaambiwa kuna kitu kinaitwa law of use and disuse. Kuna sheria ya kutumia na kutokutumia. Na wanasema kitu kinachotumika kinazidi kuwa bora na imara, na kisichotumika kinazidi kuharibika na kuangamia na kuharibika. Sasa kule tulikuwa tunazipinga zile roho tuliokoka, tunasema hamna bwana, lakini zina uhalisia. Bwana asifiwe sana. Karama isipokuwa inatumika haiwezi kuendelea kukua. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, ichochee karama. Bwana asifiwe sana, ambayo umepewa ndani yako, ichochee. Kwa hiyo Mungu anapokupa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuja na kazi ambazo ni za kukupa wewe karama na vipawa katika maisha yako. Kazi ya nne ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni kiongozi. Ndio maana Yesu anawaambia si kazi yenu kujua majira na nyakati, lakini mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu. Na natamani nitumie maandiko ya kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8 hapa. Zaburi 32 mstari wa 8. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kiongozi. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Hiyo ni kazi ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anataka muongoze muamini, lakini waamini wengi leo wanataka wamuongoze Roho Mtakatifu. Haiko hivyo. Haiko hivyo. Wewe ni mwanadamu, una limitation zako, una vizuizi vyako, lakini kuna Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu ambaye hana vizuizi, anataka kuongoze. Anapokuongoza anakuambia iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kuna watu wengine wanabeza hilo. Badala ya kung'ang'ania kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, wanaachana na utakatifu, wanampoteza huyu aliye mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kumwongoza aliye mtakatifu. Na leo tumejifunza habari ya Daudi kuendea ufalme kwenye maandiko, kwenye darasa wanafunzi. Kwa hiyo Daudi na Sauli wanatofautiana hapo. Sauli alikuwa anataka muongoze Mungu anavyotaka, muongoze Roho Mtakatifu anavyotaka, hadi Roho Mtakatifu akaondoka na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikaingia kumsumbua Sauli. Lakini Daudi alikubali kuongozwa na Roho wa Mungu, akaifikia hatima njema ya kuingia kwenye kiti cha enzi ambacho Mungu alikifanya imara, na Yesu anapokuja anaitwa mwana wa Daudi. Kwa nini Daudi? Daudi alikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hatima yako leo haipo katika wewe ulivyo. Ipo katika wewe kufikia mwisho wako salama. Paulo anasema jamani, nimevipiga vita vizuri. Bwana asifiwe sana. Mwendo ni umemaliza, lakini imani nimeilinda. Ameilindaje imani? Kwa sababu Paulo alitumika akiongozwa na Roho Mtakatifu. Wengi leo wanakata tamaa, wengi leo wanafika sehemu wanachoka katika maisha yao. Na kwa nini mtu anachoka? Kwa sababu hayuko tayari kuwa yield kwa Roho Mtakatifu, hayuko tayari kujiachilia kwenye maongozi ya Roho Mtakatifu, ila anataka Roho Mtakatifu amtumie atakavyo yeye. Haiko hivyo, haiko hivyo.
Wewe ni chombo Roho Mtakatifu akutumie. Sio kwamba Roho Mtakatifu ni chombo ili ukitumie. Kubali leo kuongozwa na kiongozi anaitwa Roho Mtakatifu. Utaifikia hatima njema na utumishi mwema wenye baraka, wenye mafanikio na utumishi ambao kwa huo utavikwa taji ya uzima. Bwana asifiwe sana. Kwani kwa sababu umekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa anasema katika Warumi, wale wanaoongozwa na huyo Roho Mtakatifu ndio wa Mungu, na wale wasioongozwa na huyo Roho Mtakatifu sio wa Mungu. Kwa hiyo wewe ukiwa na Roho Mtakatifu na ukakubali Roho Mtakatifu akuongoze, anakufanya kuwa mtoto wa Mungu. Na ndio maana huyo Roho Mtakatifu ndani yetu analia Aba, analia Baba. Kwani kwa sababu huyo ndio anayetupa sisi uhusika wa kuwa na Mungu na uhalali wa kuwa na Mungu. Na huyo Roho Mtakatifu akiingia ndani yako ana kazi nyingi nzuri ambazo atakusaidia. Kazi inayofuata Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni msaidizi. Kazi ya tano. Kazi ya tano. Kwa hiyo popote unapokuwa umeelemewa, umezidiwa moyo, umepambana na mambo magumu sana, kumbuka una msaidizi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu anamsaidia kubeba mzigo wake. Yesu alipokuwa kwa wanafunzi wake anawaambia katika kitabu cha Mathayo 11:28, anawaambia njoni kwangu mnaoelemewa na mizigo, mnaosumbuka na kuelemewa, njoni kwangu nami nitawapumzisha. Pumziko lile lile alilokuwa analifanya Yesu analifanya leo kupitia Roho Mtakatifu. Kwa nini watu leo wanaweza wakaishia kwenye kuwa na msongo mkubwa wa mawazo? Yaani mtu anakuwa na msongo wa mawazo, anafika sehemu mpaka inafika sehemu mtu anaweza asifanye lolote lenye maana kwa sababu mtu ana msongo wa mawazo, au anaenda mpaka kujiua kwa sababu hajampa Roho Mtakatifu nafasi. Lakini kila anayempa Roho Mtakatifu nafasi huwa anamsaidia kuunize ule mzigo wake, ile burden. Roho Mtakatifu anaichukua, anaipunguza, anaiweka kwa kuikadiria kwa kiwango cha kuweza kubebeka. Kwa hiyo katika maisha yako unamhitaji sana Roho Mtakatifu ili akusaidie katika mambo yako yote. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu tumeangalia huwa anatupa taarifa, anatupasha habari ya mambo yajayo. Kuna mambo unavuka kwa kusaidiwa na Roho Mtakatifu, lakini kuna vitu utavuka kwa maumivu sana kama Roho Mtakatifu hayupo. Kwa nini? Roho Mtakatifu huwa ni kama grisi kwenye chombo cha chuma ambacho kinakutana friction fulani. Kwa hiyo grease inapowekwa pale inalainisha ile friction isiwepo, chuma kisisagike. Kwa hiyo na wewe ni kama chuma ambacho kinasagika wakati unapokuwa na mawazo mengi, umeelemewa na vitu vingi, lakini Roho Mtakatifu anapokuwepo anakuwa grease ya mambo yako. Yale mambo magumu yanatengenezwa kuwa laini. Ndio huyo mtu unamkuta ana shida ila anatabasamu. Bwana asifiwe sana. Ana dhiki lakini anacheka. Kwa nini? Kuna mtu anampa furaha na faraja ndani ya moyo wake. Jifunze unapokutana changamoto kusikiliza Roho Mtakatifu ndani, atakupa faraja kuliko kusikiliza mchemko wa maisha yako katika akili yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatamani akusaidie kwa sababu ni kazi yake. Wakati mwingine hata kwenye masomo unaweza ukamruhusu Roho Mtakatifu akakusaidia pale ambapo umekwama, pale ambapo umeshindwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe wapendwa. Kuna mambo huwa yanakuwa ni kama mchezo fulani, lakini Roho Mtakatifu ukimuhusisha anafanyaga kweli. Fanya kweli. Bwana asifiwe sana. Anafanya kweli. Kuna michezo mimi nimeshawahi kuifanya katika maswali ya kuchagua, multiple choice ABC. Yaani unasoma pala yaeleweki na mengine yanafanana, hili na hili inafanana. Kwa inabidi unamuomba Mungu, unamuomba Mungu, unafumba macho. Bwana asifiwe sana. Inaanza DCAB. Unakuja DCAB. Si umeshindwa. Bwana asifiwe sana. Umeshindwa. Kwa hiyo DCAB umejaza maswali manne. Unaenda tu kwenye vile vibox DCAB. Full stop. Mengine ndio akikushinda unafumba macho unaambia Roho Mtakatifu usika hapa.
Unafumba macho, yanayokuja kichwani ndio unayojaza. Na mbaya zaidi sasa, mtihani unapokuja unakuta umeyafaulu yale, umetiki. Unambusu Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ndiye aliyefanya. Haleluya. Na ukikuta umeyakosa unasema shetani ulinipoteza. Roho Mtakatifu halaumiwi. Haleluya, pendwa katika Bwana. Halaumiwi Roho Mtakatifu maana hakosei, jilaumu wewe. Ndio maana kwake hata kama ametufanyia sioelezeka. Haleluya. Tunaendaga mbele zake tunanyenyekea, wewe ndiye Mungu, hakuna kama wewe. Roho Mtakatifu anapenda asifiwe wakati wa matatizo. Sasa wengi wakati wa matatizo wanamletea tena mgogoro. Jamani, hebu jifunze kunyenyekea chini ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Baba. Haleluya wapendwa. Ni Baba ambaye lazima tutambue ubaba wake. Na lazima katika maisha yako ili uishi kwa furaha kubwa, yanapotokea majanga jitafute mwenyewe ya kwamba hapa ni mimi, sio yule Mungu. Ama Mungu wangu karuhusu, msifu. Wengi sana wanamweka Mungu katika hali ya kulaumiwa. Mungu hatakagi kulaumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu hataki kulaumiwa? Kwa sababu Mungu anaweza yote, anayemlaumu hamjui. Kwa maana kila anayemjua Mungu anajua Mungu anaweza yote, ana nguvu zote, angeweza kunisaidia, lakini kwa sababu karuhusu, sifa, utukufu na heshima ni vyake. Bwana asifiwe sana. Ni vya kwake yeye, kwa sababu yeye sio tu Mungu wakati anatenda mazuri, ni Mungu na anaporuhusu mabaya, kwa sababu mabaya yaruhusiwayo na Mungu ni shule ya kutufundisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wetu sisi waamini na watu tuliokoka sio Mungu wa kumsifu kwa baraka tu. Anatuambia Ayubu, jamani, tupate mema tusipate na mabaya. Maana yake kila mtu wa Mungu anakutana na mema, anakutana na mabaya, anakutana na changamko la moyo, anakutana na huzuni ya moyo. Lakini katika mambo yote Bwana anabaki Bwana na Mungu anabaki Mungu, na yeye anabaki wa kutukuzwa na kuaminiwa. Hebu mpe Yesu makofi mengi. Kuna watu leo wana mgogoro na Mungu kwa sababu wanaona Mungu kawaacha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu hajawahi kumwacha mtu, ila mtu ana uwezo wa kumwacha Mungu katika akili zake, akatembea mbali na Mungu, lakini Mungu hamwachi mtu. Mungu anakuwa na mtu mpaka mwisho. Na Yesu anakuja anatufundisha kwamba unaweza ukawa Mungu, unaweza ukawa na Mungu aliyejaa ndani yako, lakini bado ukapitia wakati wa kuelemewa. Na unapopitia wakati wa kuelemewa, usikimbilie popote, kimbilia mbele za Mungu huyo huyo, ukamlilie Mungu, mwambie Mungu ikiwezekana niepushie. Usimng'ang'anize, mwambie tu Mungu ikiwezekana niepushie. Yeye ndiye aliye na uhiari wa kukuepushia ama kukuachia moto wake mpaka mwisho, kwa sababu ana kusudi kubwa zaidi ya kilio cha maumivu ya leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alilia na sisi tutalia. Na anatuambia anapoondoka, jamani, duniani humu mnayo dhiki. Hakutuambia duniani mnayo la, tunayo dhiki. Lakini katika dhiki anasema jipeni moyo. Unapojipa moyo, maana yake umempa nafasi Roho Mtakatifu ya kukusaidia, ya kusema na wewe, ya kukuonyesha njia ya Mungu, ya kukuonyesha Mungu anataka nini, ya kukuonyesha Mungu anataka afanye nini. Na Mungu anasaidia sana watoto wake wanaposimama naye wakati wa maumivu yao. Bwana asifiwe sana. Mungu anafanya vitu vikubwa sana unapomwamini. Wana washuhudia, kuna wanafunzi ambaye tulikuwa tunasoma naye geology. Sasa yeye alikuwa hajaokoka, mimi nimeokoka. Na Mungu alinipa neema ya kuwa na kibali kwa wadeni wangu. Kwa hiyo nikawa na chumba cha kwangu peke yangu na chumba cha mimi na watu wengine. Kwa kile chumba cha kwangu peke yangu nilikuwa nakitumia kwa ajili ya ibada zangu. Wakanipa chumba. Sasa yule mtu wa Mungu kwa sababu ya mapito yake hajaokoka, alifika sehemu akawa amependa binti. Jamani, pendeni ila muwe na kiasi. Kapenda dada wa watu, wamependana wakiwa advance, wameaidiana kuoana. Dada wa watu akaenda Arusha, kijana wa watu akaja Dodoma Yudomu hapo.
Yuko Yudo mtuko mwaka wa kwanza, boom limetoka, baby, baby. Baby! Nini baby? Baby nitazame. 250,000 ya boom. Prrr, baby. Umeiona? Limekuja boom lingine. Krrr, baby, baby. Baby kabeba. Sasa ikafika sehemu akamwambia baby nakuja kukusalimia. Watu hawajaokoka, wana wa dunia. Akaenda Arusha, amefunga safari kwa kwanza huo. Anaenda kukutana na bebi wake. Wapi nakutana? Sehemu fulani. Amefika pale, mtu amekaa anamsubiri bebi. Bebi anakuja na kijana, nafikiri ni mdogo wake. Wamefika pale, habari yako? Jamani, binti yuko kawaida. Anachangamshwa, yeye yuko kawaida. Baada hapo anambia, samahani sana, nimeona tuje katika kukutana kwetu nikutambulishe mchumba wangu mpya. Na kuanzia leo mimi na wewe ndio basi tena. Yule kijana analikumbuka neno basi tena. Anasema hajui alikotoka, alitokaje kule Arusha, hajui alivyofika Dodoma, alifikaje Dodoma, lakini anachojua ni kwamba yuko Dodoma sasa kuna mambo yamemkuta magumu asiyoweza kuyabeba. Yule kijana watu walikuwa akitembea anaongea, unakutana naye machozi barabarani. Yaani unatoka huku, tulikuwa tunasomaga huku, unatoka pale lecture rooms kwenda darasani, ukikutana naye na begi lake. Malecturer wote wakamfahamu, alikuwa anamuita utawala, wanafanya counseling zikadunda. Marafiki zake counseling zikadunda. Zikaja haya matokeo, tumemaliza sasa mwaka wa kwanza, matokeo mtu kapiga F, ana C3, na tulikuwa na kozi 7. Yakaja semester ya pili, sasa ndio tunaanza, mtu analia. Tukifika darasani, yani mwalimu anafundisha hayupo, machozi yamejaa. Baby. Jamani wenye baby, muishi na kina baby ila Mungu ajae moyoni. Baby asichukue nafasi ya Roho Mtakatifu, utakufa vibaya. Bwana asifiwe sana. Kwa huyu mtu alimpa yule mtu nafasi ya kwanza. Sasa Roho Mtakatifu akanishuhudia kwamba huyu mtu mvute karibu. Kwa mimi nikamvuta karibu. Nikamwambia ndugu yangu, Mungu anaweza, muamini Mungu. Anasema Mungu anaweza kunisaidia kabisa hivi, unaelewa kupenda? Akasema mbona kama vile ananiona mimi mtoto mdogo. Nikamwambia najua kupenda nini. Anasema uelewi. Uelewi kupenda. Nikamcancel pale, akakubali kuokoka. Nikasema cha kwanza amekipata, amempata Yesu. Baada hapo nikamwambia chukua simu yako, mpigie huyo bebi wako, mwambie kuanzia leo mmeachana kabisa. Akasema siwezi. Nikamwambia kaa hapa kwenye kiti, akaa kwenye kiti, nikamwombea. Nikamwambia mwambie huyu bebi kuanzia leo mmeachana kabisa. Akasema wewe utanipiga pale. Kuanzia leo tumeachana kabisa. Anakata simu akaanza kulima. Nikamwambia wewe utakufa. Mwache mwana wa dunia aendelee. Nikamsaidia pale, nikamfundisha pale ya Roho Mtakatifu. Sasa Mungu akaanza kumsaidia, akamfungua yule mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ana kama leo ananisikia, anakumbuka. Na darasa letu anamkumbuka, na walimu wangu wanamkumbuka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akamsaidia semester ya pili akafaulu, lakini kwa sababu semester ya kwanza alifeli zaidi, ikabidi adisco. Alipo disco nikamwambia kwa kuwa tu umemwamini Mungu, Mungu hawezi akakuacha. Bwana asifiwe sana. Alidisco akatoa jina, akaenda kuapply Muhimbili, akapata, leo ni daktari. Unapokuwa na Mungu, Bwana asifiwe sana. Unapokuwa na Mungu, Mungu hawezi akakuacha katika mzigo wako. Mungu hawezi akakuacha katika mazingira magumu. Atapita na wewe na atakusaidia na atakuwezesha. Kwa hiyo wakati moyo wako umeelemewa, mtegemee anayeweza kukusaidia na kukuvusha. Mpe Yesu makofi mengi. Kazi ya sita ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaongea na sisi. Ana kazi ya kuzungumza na sisi. Matendo 8:29 na Matendo 10:19 na Matendo 13 mstari wa pili. Matendo 8:29, Matendo 10:19, Matendo 13 mstari wa 2. Roho Mtakatifu anaongea, anazungumza na sisi. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu ambaye leo tunajifunza habari zake, mpe nafasi ya kuzungumza. Anapenda sana kuongea. Anapenda anapoongea akushauri. He is just a counselor. Roho Mtakatifu hakulazimishi kwenye maamuzi, ila anakushawishi. Ikiwezekana ukubali wazo lake. Sasa wengi wao hawampi Roho Mtakatifu nafasi, wamemfungia nje. Wanakuwa wanawaza wao. Ukimkuta mtu anawaza mpaka anafanya hivi kichwa, yule mtu mwambie, ndugu yangu, mbona unajiumiza, unajijibu wewe mwenyewe? Bwana asifiwe sana. Yule anayefanya hivi manake ni yeye na yeye. Ili ukimkuta mtu anayewaza pamoja na shetani, utakuta mazingira yake yule anayewaza pamoja na shetani ni ya kuchoka, ni ya machozi, ni mazingira ambayo hayana furaha moyoni mwake. Lakini mtu anayewaza pamoja na Roho Mtakatifu anatabasamu. Bwana asifiwe sana. Pamoja na machozi, hujawahi kuona watu wanalia, lakini analia machozi ila ndani unaona uso wa furaha. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu utalia kwa uchungu kama kuna jambo zito sana mbele yako, ama kuna kitu unakipitia chenye maumivu, lakini ule uchungu ni kwamba kuna nguvu kubwa ya maumivu unaitoa ndani. Kama Yesu alilia kwa namna ambavyo hakuna mwanadamu mwingine ambaye ameshawahi kulia kama Yesu. Biblia inasema mpaka yale jasho lake likawa kama matone ya damu yanayodondoka ardhini, jinsi alivyojikamua. Yaani unaposema nimekutana na maumivu, wewe hujakutana na maumivu. Yuko Yesu aliyekutana na maumivu makali. Bwana asifiwe sana. Maumivu makali sio kwamba akachoma mkuki, lakini Roho Mtakatifu amechukua gharama ya msalaba, amechukua maumivu anaenda kuyapata msalabani, anamvika leo ili anapofikia msalaba akawe tayari kuwabariki maadui. Ndio maana wengi wanaolaani pale pale ni kwamba Mungu alipokuwa anataka kuandaa mbele kwa ajili ya kuja kukabiliana na gumu lao, walikimbiaga mafunzo. Sasa anakutana jambo titi for tati, linahitaji package ya nguvu ya ziada, hamna nguvu ya ziada. Lakini Yesu analia bustani ya Getsemane usiku kucha akililia hali ya msalaba. Inasema mwishoni malaika wanakuja wanamtia nguvu. Wanamwambia haya yote uliyoomba Mungu ameyasikia, lakini nguvu yako uliyoomba leo itakusaidia ukiwa msalabani. Ila msalaba ni wa lazima. Akaondoka akamwambia wanafunzi wake, twendeni. Kwa kuna mambo ambayo utapita na Mungu hatakutoa kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale maumivu unayopitia wakati ule yanakutengenezea hatima ambayo haihitaji kubembelezwa ili uifikie. Inahitaji maumivu hayo ili upate experience ya jinsi gani ambavyo wale ambao utaenda kukaa nao na kuwasaidia wanaumia wakati hauumii. Bwana asifiwe sana. Leo kuna watu ambao wana nyumba za kupangisha na ni waungwana kwa wapangaji wao, kwa sababu kuna wakati walienda kupanga walinyanyaswa manyanyaso magumu, na kwa sababu hapo kwa Mungu akajifunza nini maana ya mpangaji. Na watu wabaya wanaponyanyaswa, kwa sababu ni wabaya, wanabeba kisasi kwamba na mimi nitapangisha. Wewe uliye hivyo, Mungu akusamehe. Bwana asifiwe sana. Na ubadilishe nia. Kama mwenye nyumba anakubana kibano kikali, Mungu anaenda kukutajirisha, utajenga nyumba nyingi. Nenda kawaelewe wapangaji. Haujibu kwa sababu napenda hela. Bwana asifiwe sana. Nenda kawaelewe wapangaji. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana wengi sana ambao hawajapitia magumu, Mungu hawapi makubwa. Kwa nini? Kwa sababu hawajajua nini maana experience ya maisha. Yesu alipita akajua mwanadamu anajisikiaje. Ndio maana leo tuna uwezo wa kuomba akatuelewa. Tuna uwezo wa kukosea akamwambia Mungu msamehe, mwachie tena nimwagilie. Anaweza akawa mzuri na Mungu akakupa neema tena akusimama. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kazi ya saba ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutunyakua. Matendo 8:39. Na hii ndio kazi pia atakayoifanya siku ya mwisho. Siku ya mwisho wengi watu hawajui ni kitu gani kitatufanya tutoke chini, to undergo against gravitational force kwenda kumlaki Yesu mawinguni.
Kwa maana Yesu atakapokuja hatui chini, anabaki mawinguni. Na sisi ambao tumeokoka, ambao tutasalia kipindi hicho, tutamlaki Bwana mawinguni. Kwa hiyo Yesu atakapokuja, nguvu inayokunyakua kutoka hapa ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ambaye ndio sumaku ya Mungu ya kukuattach wewe na yeye. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana kazi nyingi sana ambazo Mungu anataka uzifahamu. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mfariji, anatufariji. Matendo 9:31. Kwa hiyo kama unajisikia umeelemewa, yuko mfariji wa kweli ambaye ukimkubali hata leo ana uwezo wa kukujaza na ana uwezo wa kusaidia na ana uwezo wa kutengeneza na ana uwezo wa kukupa mema siku zote za maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatamani na ana shauku ya kukujaza. Na anatamani unapolimalizia somo hili kwa leo, uwe na kiu ya kumpokea Roho Mtakatifu. Kuna mengi unapitia kwa sababu umebaki peke yako, lakini Roho wa Bwana anapokuja ndani yako anakusaidia, anakuwezesha, anakushauri, anakuongoza, anakupa mwelekeo. Kwa hiyo muda umechanganyikiwa, lazima ujue Mungu alikuita na Bwana alikuahidia msaidizi, na huyo msaidizi yuko tayari kukusaidia. Kwa haijalishi changamoto unayopitia, haijalishi mazingira unayoyapitia hapo ulipo, haijalishi ni nini kimekuelemea. Ninajua neno moja tu, Roho Mtakatifu akiingia kwenye maisha yako, maisha yako yanabadilika. Roho Mtakatifu akiingilia hali yako, hali yako inabadilika. Roho Mtakatifu akiingilia masomo yako, masomo yako yanabadilika. Roho Mtakatifu akiingilia biashara yako, biashara yako inabadilika, kwa sababu yeye ni Mungu wa mabadiliko, na anapokuja huachilia badiliko. Kwa hiyo moyo ambao leo ni moyo mwenye maumivu, Roho akija anasuuza ule moyo. Bwana asifiwe sana. Anaufanya uwe moyo wa furaha, kwa sababu yeye anaposhuka anamjaza mtu mema, anamjaza mtu faraja, anamjaza mtu matumaini. Kwa hiyo inawezekana umeachwa kama alivyoachwa niliyokushuhudia, na moyo wako nauma, na wakati mwingine watu wamebeba uchungu, wameanza kuwalaumu watu, wanasema jamani, watu waliokoka ni wabaya. Hapana, alikuwa mbaya huyo na alikuwa ni chombo cha kutengeneza wewe. Kiburi chako isingeng'oka bila kupewa pembe hiyo ngumu. Bwana asifiwe sana. Mtu hakujeruhi vibaya, unalia na unaomboleza. Bwana asifiwe sana, kwa sababu kuna mahali Mungu anakupeleka. Na Mungu anashughulika sana na maumivu ya hisia, kumtengeneza mtu awe chombo imara. Ilifike sehemu usiongozwe na hisia, uongozwe na kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa wakati unajisikia maumivu, wakati unajisikia huna matumaini, Mungu yupo kukupa matumaini. Mungu yupo kukupa faraja. Mungu yupo kurudishia hadhi yako. Kuna wakati ambapo najiona kama vile yani mimi sina hadhi, sina maana. Yani Bwana yupo kukurudishia maana. Bwana asifiwe sana. Bwana yupo kukurudishia uzuri wako, kwa sababu yeye ndiye Mungu aliyekuita. Anajua gharama ya wewe. Gharama yako haijui mzazi wako wala haijui yoyote, anaijua Mungu aliyekulipia gharama msalabani. Ndio Mungu amekupa zawadi inaitwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Na kama huna Roho Mtakatifu umechelewa, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ndiye maisha ya mwamini. Yaani hakuna ushindi nje ya huyu Roho Mtakatifu. Yote unayoyafanya, sifa na utukufu ni wa Mungu, lakini Roho Mtakatifu yupo kutusaidia. Unaweza ukasimama. Unaweza ukasimama kwa miguu yako.